MTAANI Radio, sauti ya mtaa. 99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Key opponent that we use at PYWV, because hii kazi huwezi fanya peke yako. You need a lot of people. So tumekuwa able kufanya collaboration na, like, si tunafanya Dandora. We have facilities in Dandora kama Dandora 1, Dandora 2 na MSF that works with young people. Tumekuwa able kufanya partnership now. They come to our forums, they come to our sessions. We do session also in the facilities because tunawahamasisha at the end of the day. Pia hao, for the betterment of service provision on their side, they need to have the information on how to work towards it. So local government, wazee wa nyumba kumi, CHPs, tukienda hizi forum unapata hata saa zingine ndio wanafanya mobilization. They are doing a part for us to end the SGBV and also work towards the betterment of our young girls in our communities. Because we have brilliant ideas. As a young person, niko na ideas kama 1 million. But if I'm not given that opportunity ya kwenda kuimplement, naweza kuwa na idea ya kuuza manguo. But sasa hata usiponishika mkono niambie twende na wewe Gikomba, ndio hizi nguo zinachaguliwangwa hivi, how will I implement it? Kumpe opportunities aende kuimplement the best ideas that they have. At least wacha mtu aseme I tried. And that is what we do at PositiveYoungWomenVoices. You're given that opportunities. Hata sisi, we si ati tulisomea, hatukusomea. We were given that platform, we were given that opportunity, and now you see us, we've grown. We are empowered. Unaweza simama anywhere, uongee and fight for the rights of the young people that you have a voice for them. You see, we are championing also, we are supporting others, even though they are not from our country, also supporting them, because to show that we are a family at the end of the day. And hatuwezi kuwa enemies sisi kama wanawake. We need to support each other.
Kwani mnakuanga enemies?
Hapana, hatuwezi kuwa enemies. Hawezi kuwa enemy wangu.
Ndio nimeuliza, kwani mnakuanga enemies?
Saa zingine wanasemanga, there's this say that says, adui ya mwanamke ni mwanamke. But we need also to demystify that. Ikuangi hivyo. Everyone wants their fellow woman to win. And while they are winning, we are busy cheering on them. Yes.
I need to know taste yako ni gani. What are your favorite colors?
Ndio.
And that is what PYWV is really doing.
Ndio.
We ensure we work towards the needs of the women in Dandora. Remember, we are a women-led organization, and there is no need to do ile kitu inaitangwa one size fits all.
Ndio.
So you need to get different sizes for you to be able kukuwa na a meaningful engagement. Right. It is our initiative to take it upon ourselves to make sure whatever we are doing, it is feeding into our future, because we will also have children, children who will have children, their children have also children. Patriarchal quote to divide women further.
Nyinyi ndio mlianzisha ama
No, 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 no.
Hapana.
mliipata?
Let me polish my thought, right?
Nani alianzisha hiyo kitu?
Let me polish my thought.
Ndio.
This must have come from a man.
Of course, alikaa tu chini.
You know why? Because the whole patriarchal part of everything and feeling like a woman will always sabotage a woman. So it is a narrative that was actually driven to divide women further, because once women unite, they can actually move the whole world. So for us to be able to divide women, what do we do? We just tell them, you see, unaona tu, unaona tu huyu.
You're saying once women unite. You're saying once women unite, it means you are not united.
Ndio nasema, right now, when you look at things, we have so many different types of women, and I do not want to go into details of that because we know we have different things happening.
Yes.
Even men, we have the most ignorant men around. Leadership ina entail inclusivity. Wacha kudiscriminate simply because I'm a woman, you think I cannot be president. I can do more. Just give me the mic, give me the platform, give me all I need, give me resources, give me the things I need, amplify my voice, mention my name in a room that I'm not present. Talk to me like a human. Stop battering me, stop beating me, stop making me feel like I'm second and you're first. Kwanza hii narrative ya mwanamke ni shingo, mwanaume ni kichwa. That's a very dead one. You see? So, but for me, 2030, if we vote right and if we just kujituma, then 2030 is bright. Yeah.
Nini, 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 no. I want all women to be able to vote. Why should women be
Sasa uko na kadi ya kura?
Bado.
Aya, ona sasa.
Says, naanza na wewe. Once ukifika to your age, voters card.
Ndio.
Be able to vote, because even whatever the Gen Zs we are doing, we can do much more if we have the voters card. Because everything in Kenya is actually decided at the ballot.
Is being run by youths. But wengine wenye wanaji-identify as youths are our great parents, ama ni parents. But the youths that are here currently, we just need a platform, opportunities and resources.
Platform, opportunity and resources.
Led by the women. So umeona hata jina yetu, Positive Young Women Voices, meaning our main target ni wanawake. So with this tunawapea platforms wanaji-express, 'cause hakuna mtu anajileteanga shida, by the way. So one thing has to lead to another thing. So ndio nifike hapa, ndio wafike kwenye wako na shida, they had challenges. Na hizi challenges hazikukuwa addressed at that time. So unapata by the time zina pile up, zina pile up, vulnerability ya huu msichana ama mwanamke zinazidi kuongezeka. So with that, tumewapea platforms, tuna havingi forums, venye tu wamesema, kuna mentorship, tunafanyanga community sensitization za GBV, 'cause it's in the rise saizi. So we give them a platform, wanaji-express, wanashare challenges zao, venye wanaweza address hizi challenges zenye wana face. Na pia utapata kwa most of our programs, during programming, wasichana wenyewe ndo wanapewanga opportunity ya kukuwa part of the programming. Implementation part pia wana take part fully 100%. Na pia unajua after program imeisha kunakuanga na evaluation. So pia kwa evaluation wanakuwa included, wanapata kujua if the goal that was set from the start imekuwa achieved at the end of the program.
Tutafanya nini ili hii empowerment ikikuja ikuwe ni mafanikio katika jamii?
So vile Sana amesema tu, inclusivity. So tuna include kila mtu. When it comes pia kwa vijana pia tunawa include at some point, 'cause now you know our main focus is still under women, but tunawa include vile vile. And at the same time, giving them a platform for making decisions, 'cause programs are meant for them. Na mimi kama program ni yangu, mbona ni make decisions za mtu mwingine? See, I have to make the decisions myself.
Ndio.
Giving them a voice. Empowerment is a broad word, but entails a lot of things. Nimekupea hii knowledge. Whatever you do with it, it's upon you. Si nimekuempower, nimekupea knowledge. Acha tu sasa niseme knowledge, acha kusema empowerment. Nimekupea knowledge. Whatever you do with it, it's upon you. If you choose to go to forums and speak out for the other young women in your community, so be it. If you choose the knowledge to go and pursue your career or your course, or even start a small business with the knowledge of the skills that you gained, so be it. But we want to ensure that everyone is included, everyone has a voice, everyone has a decision. Na kama kwa SDG kuna part ya economic empowerment. But then where are the funds for us to implement hizi vitu? Venye Sana alisema kujituma, youth wanataka kujituma for real. Kujituma naye ni kila mtu anataka kuomoka, but then hakuna funds. Funds are so, so limited that utapata hata umepata potential people who can implement good ideas. But then unapata uko tu na a small amount that can suit them, which is okay. You've done something.
Ndio.
But still you need to empower everyone. So another thing that tumeona pia imetuletea issues, acha tu niseme pia our leaders and our policies. 'Cause most of the leaders that we have are not playing fully for us in empowering young women or even to help in the challenges zenye tunapitia from time to time. And then pia kuna some of the things like the gender stereotype. I'm a man, mimi ndio kusema kwa nyumba. So you see, hata mimi kama mwanamke nikiwa empowered huko nje, nikikuja kwa nyumba nikuongeleshe ama nikuambie something, utafeel like, ah, wewe si ni mwanamke, unafaa kuwa unafua, unapika, hufai kukuwa empowered like that. So, and pia community wanachangia, 'cause challenges nyingi zina come in pia within the community.
The gender roles zenye tumeatachiwa as women. Like mimi mwanamke sifai kukuwa pilot. Nakumbuka kitambo tulikuwa tunaambiwa fanya kuwa na chagua course yenye unaweza, zile za mikono, makeup, usichague vitu kama pilot, engineer. Those are some of the challenges zenye pia tumekuwa able kuface. Yes.
Us tuna collaborate na health facilities. Hapo mahali tunaenda, tuseme kama tuna identify gap, tuseme kama leo tunaenda dumping site ya 41. Tunaenda tunasema si tuna collaborate hii, tunatoa hii na hii zenye tutaenda kuwapelekea at least wajisaidie. So ukicollaborate na hizo health facilities ama individual personnel wenye wanakuja wanatoa at their own will, hivyo ndo tunaanza kupata sources na funds. Ingine ni kuidentify donors wenye wanaweza kwa like wanatu sustain for our needs, 'cause kuna vitu zingine hadi sisi wenyewe hatuwezi fanya kibinafsi. Tuseme kama tuko na this is our motion na hii ndio project yenye tuko nayo, lakini tukiangalia balance iko zero, so inabidi uanze tu kutafuta funds ndo from donors, unaanza kuandika proposals ndo mpate pia pesa. And then ingine yenye tunafanyanga, like imeishi kuwa kwa organization, kuna hii ya Adopt a Girl, where inakwanga container, like unakuja unaweka tu the little amount of money uko nayo. Tuseme tunataka, like tunaenda kusaidia wasichana kununua sanitary towels, tunatoa hiyo pesa ndio tunatumia kununua. And like sasa tuende like kuanza kuandika tena budgeting, kutafuta tena watu wengine wenye watatupea pesa za kununua. Tunatoa tu hapo kwa hiyo Adopt a Girl.
Adopt a Girl.
Wanaume wenyewe hawajachukua action. 'Cause mimi, okay, our organization, the founder aliona a need in the community based on shida zenye alikuwa amepitia, ndio akaanzisha organization. Na hakuna mwanaume mwenye ameona need kwa community akaanzisha organization yake. But still hatujawacha sana. At times tukifanya mentorship hapo awali tulikuwa tunaenda kwa mashule.
Ndio.
But unajua sasa kwa mashule si wako wote pamoja. Kuna zingine unafanya nao, kuna zingine hufanyi nao. In matters of GBV tukienda kwa community, hatuwezi tenga wanawake na wanaume, tunawaleta pamoja 'cause most of the time GBV inaanzanga kwa nyumba. So unashika side ya mwanaume, unashika side ya mwanamke, mnajaribu ku find solution. Si ati tumewaacha sana, but 90% we work with women. Yes.
Ndio.
Lack of poverty, like kila mtu ana standard, their standard of living iko tu sawa. Hakuna complain, hakuna sijui economic imbalance, sijui leo sukari ni hii bei tena imeongezewa nini nini. Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio.
And then kitu ingine naweza sema ni sprouting of technology. Hivyo venye Beryl amesema, AI ndio inaanza kugrow. Kiasi kiasi sahii hadi students like wana depend on ChatGPT more than kenye mwalimu ana provide ama notes za lec. So hivyo to the extent yenye hadi sahii tunaona kwa barabara kuna hizi electric buses, kuna hizi electric bikes za kuorder, nini nini, where people hadi wanafanya shopping online na wanaletewa to their doorstep. So technology is really sprouting out.
Hata hapa tuko technology.
Ndio.
So unaona tunahamasisha, tuna celebrate International Youth Day, but you're doing it using the technology way.
Ndio.
The world is shifting. Everything now is technology. AI is taking a turn, and there's a lot of misinformation that is going around social media. Us as an organization, we are also trying to demystify the misinformation zenye ziko huku kwa mitandaoni. And also at times, simu zetu ni our emails, our everything, yani anything you can get. Hii simu yangu nikikupea hata utanirudishia, 'cause a lot of things is happening within it.
Uko na uhakika?
A lot of things are happening within it. So technology is one of our main focus pia saa hizi. Yes.
Itakuja.
Thing that I feel, economic empowerment, because now everyone wants to be empowered economically. Everyone wants to have money at the end of the day. So we will not have been there, but at least tutakuwa maybe tuseme 50%, because hatutafikia hapo everything. Another thing I feel, gender equality, because now everyone is speaking up. You see, even in parliament inakuanga two third.
Two third.
But we are not yet there.
Hata hatujafika.
Hatujafika hapo, but for the few women that we've seen in leadership, it's also a plus one. Even though they're not in our country, ule mwenye alikuwa Mwenye alikuwa president, not Samia, there is this another one mwenye alikuja juzi juzi.
Slept her way up. That is actually the narrative. But actually, if kuna usawa wa kijinsia, then a girl child can actually achieve more. Sisi wote tunaweza kuwa katika nyanja za juu bila discrimination, bila stigma. Na sisi wote, we can soar on wings and win. Yeah. And then maybe SDG 3, afya njema. Saizi kumekuja na SHA, SHI, SHIF, oh, all these things. So unapata some people are not able to actually afford healthcare. But in Dandora, I am so happy because kuna healthcare facilities, tuko na youth friendly in Dandora, whereby youths wanaingia, wanajibonga bila kufeel shame. Yeah.
Mko sawa kama mko na youth friendly. Mko sawa sana.
Yes, and then lastly, yes, imebadilika.
Dandora imebadilika.
Lastly but not least, I think issues of climate change ama tabianchi, this also is an issue because unaona katika dump site ile kunatoka moshi yenye hiyo moshi si mzuri kwa afya ya watu wengi.
Ndio. Moshi kutoka wapi? Kwani watu washa moto kwa takataka?
Because zinachomwa.
Zinachomwa.
Some of them zinachomwa because kuna takataka tu hiyo lazima ichomwe. Haya, kuna zingine ni health hazard like machupa na nini. So we have vijana wamejituma, wanachukua zile machupa, wanaosha, wanatengeneza flower vases, wanatengeneza just nice things, wana curate nice items out of these things. And then of course kuna issues of sewages and all that. Of course pia hiyo inakuja ina affect afya zetu. So I feel these 6 or 5 ziko zinafaa kupatiwa kipaumbele sana, especially sisi wenye tunatoka kwa informal settlements. Ndio at least tukikuja huku kwenye nyinyi mnanukia hewa safi, huku tunatoshana kidogo. 1 na 2 zinaongelelea about poverty na to end hunger. So for us to end hunger and poverty, tuna need job opportunities. And then SDG goal number 11 yenye miji salama. Venye nimesema, Dandora ilikuwa inajulikana kuwa unsafe. But right now Dandora is very safe actually. Hata unaweza beba simu juu hivi na still tukue nayo. Am I lying?
Mm-mm.
I'm not lying.
Unasema huko D kabisa, sasa tuzainua simu na nipite kabisa.
Hivi unatembea tu na simu yako.
Hala, basi kumebadilika sana.
Yes, kumebadilika.
Nafaa nikuje D kidogo tena.
Exactly. So if Dandora kunaweza badilika, I believe other places can also change.
Ndio.
So pia hiyo inafaa kuwekwa kipaumbele kwa sababu sisi vile Ses na Beryl wamezungumzia, tuna deal na masuala ya SGBV, that is sexual and gender based violence.
Ndio.
But pia tukirudi tuna femicide mingi sana zinatendeka kwa sasa. Wanawake wanauawa, watoto wanauawa kwa hali ile ambayo haifai. So hiyo ni kumaanisha kuna mitaa ambayo sio salama. So neno la usalama pia linafaa kuwa hiyo SDG hiyo moja pia na SDG 8 yenye inaongelelea ajira bora. Saa hizi tunajua unemployment iko on the rise sana. That is why vijana wanajituma kwa njia zingine tofauti. Kitambo Dandora ilikuwa inajulikana for crime. And then ikafika mahali sasa vijana wakaona, no, we do not need to associate ourselves with this name. So vijana wameanza kujituma. But ajira zikiwepo kutoka nyanja za juu, then vijana wale wamesoma hawataishia kwenye dump site kufanya ile kitu inaitangwa kuchemba. Because pale kwa dump site wanachemba, wanatoa zile takataka zimetoka kwa wadosi, zimekuja na some goodies, then inatolewa, wanauza. So ukiingia pale dump site, lile boma inaitwa boma, it is a place for income on its own. So vijana wanajituma kwa njia hiyo. Wale wana make sure takataka zimefika vizuri, wale wanachemba, wanatoa zile valuables zenye wanaweza, wanauza. So kukiwa na ajira, decent jobs.
Hii kuchemba ni lugha ya huko mtaa.
Ni ya huko mtaani.
Najaribu kuifikiria niiweke kwa context.
Yes, because youth saizi wengi hawana job.
Ndio.
So imebidi wengine watengeneze mikokoteni, anakomboesha mkokoteni wake kwa mtu, at the end of the day anapata kitu. So yule mwenye ako na skill ya kutengenezesha, anatengenezesha more, ana get money. Yule ana rent for the day. To the leaders, enough of the promises. Zimetosha.
Ni kutimiza sasa.
Yeah.
Waanze kutimiza sasa.
Promises zimetosha. Now
Kuna mtu bado anatoa promise.
Yeah.
Promises enough. Enough with the promises.
Ala.
Now we want spaces, and if they do not give us spaces on the table, we will create our own spaces. My parting shot.
Pia tume learn more, alafu tume express more concerning Youth Day yenye leo, na nimefurahi kuwa hapa.
Karibu sana.
Mtaani Radio, sauti ya mtaa. 99.9.